Shetani anahitaji tu mtoto mmoja kwa familia, ainue madhabahu yake na atese kila mtoto wa familia, atese mama, atese baba, atese watoto, the siblings. Mnaona watoto wote wameenda vizuri. Shetani anahitaji tu mlango mmoja, madhabahu yake isimame tu kwa mtoto mmoja, just one sibling in the family. Wale wengine wamesoma ni madaktari, wengine wamesoma wako ng'ambo, wameenda vizuri, ni matajiri. Kunahitaji tu just one child, one son, one daughter. Na ikiwa ni huyu kijana shetani anatumia kwa familia, ainue madhabahu. Mnaona kila mtu, mnashukuru Mungu kwa vile everyone ameenda salama, ameenda vizuri, maisha yake, maisha ya watoto iko sawa. Lakini shetani anajua, anategea just one child in the family, kijana mmoja, na huyo kijana ndiye atasimamia madhabahu yake in that family. Ikiwa kuna madhabahu, vile tu nimesema kwa video ingine, kuna madhabahu ilikuwa imeinuliwa kwa hiyo familia. Shetani atategea just one member of that family, just one son. Na ikiwa kuna watoto sita, huyu kijana atakunywa pombe equivalent na hao watoto wote wengine. Atakunywa pombe ya wale hata wajai kunywa, atakunywa nyingi mshindwe kama amekuwa mwenda wazimu na pombe. Atatesa mam, mnanunua shopping, mnaleta vitu kwa boma, mnanunulia mam nguo, mnanunulia baba, dad nguo, mnanunua shopping ya nyumbani. Na huyu kijana ni kama shimo imeshibwa kwa nyumba. Hii madhabahu ina haribu nyumba mzima. Inasumbua the whole family. It destroys the whole family. It's like there is a hole dug in that home. Mnanunua shopping, mnapeleka, na yeye anachukua shopping anaenda kuuza. Anasumbua mom, mom halali. Anasumbua dad, dad halali. Na huyu kijana mkimwongelesha, ako sorry. Ana feel, mkimwongelesha mnaona ako very sorry. Hataki kuhurt mom, hataki kuhurt dad, lakini it happens tu. Anasema mi sitawahi fanya hivi, mpaka anaokoka. Ameokoka mara 10 kwa sababu si yeye. He is not the problem. Hata hajui anafanya nini. Ni madhabahu ilipandwa zamani na tunakataa kubeba mizigo si yetu. Mizigo ya mababu hata hatukuwa tunawajua, the great, great, great grandparents. Waliinulia shetani madhabahu zamani, na tunalipia, watoto wetu wanalipia. Huyu kijana ameokoka mara 10, anasema niko sorry, mi sitawahi rudia na kupenda mama. Analia, anapiga magoti. Mkienda mahali mnakaa, mna ten mama anampigia simu anamwambia kijana alimdanganya, amerudia tu, huyo hasikiangi. Si yeye shida, ni madhabahu iliinuliwa. Shetani anahitaji just one sibling. Kuna sibling mpaka ameachwa nyumbani, akaua mama, akamuua, literally kumuua. Anaua mama ama anaua baba. Mama amepata pressure, ako na hypertension, baba amepata stroke kwa sababu ya mtoto mmoja. Wale wengine wameenda vizuri, wako sawa, wanaendelea maisha yao, wanakuja wanaajiri mpaka wafanyikazi wa nyumba. Lakini huyu kijana, huyu mmoja anakuja karibu, anasema, "Msiponipatia hii, msiponipatia hii, nitachoma nyumba." Mnashindwa ni nini? What is wrong with this young man?
Lakini si yeye shida, ni madhabahu iliinuliwa zamani ndio inaongea hata sasa. Msichana mmoja wa familia, all the sisters have gone well, all the brothers wako sawa, kuna baki tu mmoja msichana, na mnashindwa, kwani huyu wako, wale wengine wanang'ang'ana kupata watoto, huyu anapata watoto sijui kama nini, anapata watoto so easily, mnashindwa guy ako na watoto, hana bwana na amezaa watoto mpaka akashida wamama wa kijiji, wale wako na mabwana wanawashida, mnashindwa what is wrong? Kwani huyu, kwani ni kurogwa? Kwani wewe na ako na watoto wazuri hapo, unawaona watoto sita, watoto saba, wamwezi mkapelekea mama yenu kitu kizuri chakula, kwa sababu watoto wamejazana hapo. Hiyo nyumba imejaa shida, wakati wote ni vita, kwa sababu kuna madhabahu ya kishetani imeinuliwa. Huyo msichana hana shida, hangependa maisha kama hiyo, angependa kuoleka kama wengine. Sisters wameoleka, brothers wameoa, wako na familia smart. Huyu mmoja tu ndiye tu ameleta shida. Masi kupenda kwake, mnaangalia, mnamuona huyu ni kupenda kwake, huyu anataka tu kutuharass. Hapana, si kupenda kwake, amebeba mzigo, amebeba family altar. It is a family altar ile iliinuliwa long time ago, and she is now like the watchman of the altar. She's the one in that home representing an altar of long time ago. Na mnaona this is too much. Mkimwangalia mnaona this is too much. Nakwambia sasa, familia muinuke. Mnajaribu kutengeneza get together, it is not possible. It is not possible. Mnajaribu get together, tunataka sasa, mnamita mpaka wachungaji wakuje wamuombee, lakini it is hata meeting as meeting, hata kukutana ati get together, it is like impossible, kwa sababu shetani anajua mkikuja mtakuja kubomoa madhabahu. Na kwa hivyo nakuomba siku ya leo, wewe umechaguliwa kwa hiyo boma kama the gatekeeper, kama the watchman, simama, ng'oa madhabahu. You've been given power and authority to do so. Remember Gideon, remember Gideon in Judges 6. Aliamka akabomoa madhabahu ya baba yake Joash usiku. Hata wewe my sister, hata wewe my brother, I encourage you, destroy that demonic altar ya mababu, ya your fathers that was erected in your home. Bomoa. And you've been given power and authority to do so. Do it now. Do it immediately. Let that altar not harass you any longer, and your family and your parents. Wacha isimwimbie tena. Imemnyang'anya pesa mingi, imemnyang'anya furaha, amani. Tumekataa siku ya leo ya kufinyiliwa na madhabahu ya mababu. In the mighty name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hallelujah.